Za dhati Njami Kiboi kwa maandalizi ya taarifa hiyo. Ombi letu ni kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kufariji wazazi waliopoteza watoto hao na vile vile pia serikali kuwajibika na kuhakikisha kwamba suala kama hili kamwe halitowahi fanyika tena. Japo tukizidi kufululiza ni kwamba wawakilishi wadi na wakulima wa miwa katika kaunti ya Kericho wamewasuta magavana wa ukanda unaokuza miwa hususan gavana wa Kericho Paul Chepkwony kwa kutaka kuangazia masuala ya kilimo cha miwa. Mwenyekiti wa chama cha wakulima wa miwa tawi la Kericho Andrew Bett amemsuta gavana Chepkwony kwa kushirikiana na gavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega na gavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu kuzima ndoto za wakulima wa miwa.
Welcome an investor here, Sukari Industries. They are 1 week old here. They have been receiving cane. We want to thank our farmers for the amount of support they have given us. As of now, we have over 3,000 tons, which is on the yard. Some have been lifted to the factory. But we are surprised yesterday that the county government of Kericho sent some enforcement officers alleging that the Lake Region Economic Bloc has not sanctioned this facility. But we have already paid the business permit to Kericho County government, 36,000 shillings. We paid to them. So we were authorized to start operations. In any case, the Lake Region Economic Bloc has not been ratified by the county government of Kericho. So we don't recognize it. In any case, they would welcome investors to come here and help our farmers. In Kericho County, we don't have a weighbridge. Up to now, we don't have a mill which is operational.